Najua propaganda ni kazi ya wale watu ambao wanatembeza uongo na kudanganya watu. Mimi nimekuja hapa kwa sababu kuna kazi nilipatiwa na wananchi wa Kenya na kuna kazi nilipatiwa na wananchi wa Central Kenya, na hiyo kazi itabainika wazi kama kuna uongo ama kuna ukweli wakati tutaanza hii safari kesho. Kuna mambo mengi nilikubaliana na Wakenya, na kazi hiyo, kazi ya barabara, kazi ya stima, kazi ya kilimo, kazi ya masomo, kazi ya matibabu, na mimi niko na ripoti. Wachana na propaganda, wachana na hadithi, wachana na hekaya za Abunuwasi. Niko na ripoti ambaye inaonekana kwa ground kwamba kama kazi hiyo imefanyika ama bado. Soko, utaona kama kuna soko zimejengwa ama bado. Affordable housing ambayo nilisema katika manifesto yangu kama imefanyika ama bado. Wakulima wa kahawa, wakulima wa chai, wakulima wa maziwa watabainisha wazi kama ni uongo tumesema ama tumeyatimiza yale tulikubaliana na wao. Na sasa itakuwa wananchi wenyewe watajiamulia kati ya wale na mimi ni nani anasema uongo.
Unarudi katika eneo ambalo miezi 6 na hapo mbeleni ukikuja hapa ulikuwa welcomed na shangwe, vifijo na nderemo. I hope that is the sequence. Lakini sasa ni hivi hivi, watu hawako sure wa kusherehekee. Unafikiria ni nini ambacho kimewasukuma watu ambao walikupenda hadi mahali wako hivi sasa?
Wewe unazungumzia mambo ambayo hujaona. Kwa pengine kwa mafikiria yako, sijui mbona una tayari umeamua ya kwamba itakuwa tofauti kesho ama kesho kutwa ama kesho hiyo ingine. Si ungengojea mpaka ifike huo wakati, alafu sasa useme wakati ule ulikuja ilikuwa hivi, wakati huu umefika ilimekuwa hivi. Sasa wewe unaongea mambo ya maoni yako ama maoni ya wale ambao wamesema mitandaoni.
Na hapana, nasema hivyo kwa sababu katika wiki ambayo imepita nimekuwa nikifuata na nikifanya the story za hii safari yako na wale ambao wanakusupport katika eneo hili, mobilization yao imekuwa ni ya kusihi watu wa mlima waku welcome vizuri. Hilo ni jambo ambalo hatukuwa tunasikia hapo mbeleni. Jambo la William Ruto kuja katika eneo la mlima lilikuwa embraced na furaha, lakini sahi kwa nini wakazi wa mlima waambiwe almost kupigiwa magoti welcome?
Sasa let us not answer a hypothetical question. Si mimi niko hapa, kwani tutangojea mwaka moja? Si ni kesho? So wacha mambo tuendelee vile tunaendelea. Wakenya wenyewe watajionea, watu wa mlima wenyewe watajitokeza, watasema yale wanafikiria, na mimi pia niko na majibu ya vile mambo itakavyoendelea, kwa sababu mimi nimekuwa nikitembea Mlima Kenya nafikiri sasa miaka 20.
Na uko tayari kuwapea?
Hii urafiki nimetengeneza na watu wa hapa mlimani sio urafiki ya miezi, sio ya masiku, ni urafiki wa miaka. Na hiyo urafiki wa miaka hauwezi kuidadizi kwa miezi michache. So kuna vile mambo inaendeshwa na vile tutaenda mbele pamoja.
Mwenzangu kutoka Weru ako na
Mheshimiwa Rais,
Ndio.
a better question would be mbona umekawia huo muda wote hujakuja upande huu wa mlima? Kwa sababu ni kwa sababu kwamba wewe mwenyewe hutarajii kukaribishwa kama vile ungekaribishwa hapo awali, kwa sababu imekuchukua takriban miezi 6 kufika hapa Mlima Kenya.
Hayo maeneo mengine umeenda kama mara mbili mbili. Mkoa wa Pwani, Western umeenda kama mara mbili, Nyanza umeenda, hapa mlima hujafika. Ni kwa sababu wewe mwenyewe unahisi kwamba kuna kitu ambacho kinaweza kuwa kinakuzuia usifike mlimani.
You know, these are hypotheses. Nyinyi mnaweka tu mambo. Mimi nataka nikueleze hivi. Nimekuja hapa mlimani baada ya miezi 6. Januari nilienda Northern Kenya. Sikuwa nimeenda Northern Kenya baada ya uchaguzi. Hiyo ni miaka ngapi? Miaka 2. Sijapata kwenda Ukambani karibu mwaka mmoja. Sijapata kwenda Kisii kwa muda mrefu. Lakini niliamua mwaka huu ya kwamba kuanzia Januari, kwa sababu kuna vile nilikuwa nimepanga kazi ya Kenya. Vile unavyoelewa, wakati tumechaguliwa tumekuwa na changamoto nyingi, na ikawa ni lazima nipange vile nitayashughulikia haya mipango. Vile tumekuwa na changamoto ya kiuchumi, tumekuwa na matatizo ya madeni, na ikawa ni lazima nipange vizuri ndio nipunguze changamoto za taifa, na vile vile nipange vile ile manifesto nilikubaliana na wananchi wa Kenya na wakanichagua kwa sababu ya hiyo manifesto. Pia nipangie vile hiyo manifesto nitaitekeleza, kwa sababu najua ya kwamba baada ya miaka 5 kutakuwa na mtihani, na ile mtihani itahusu ile ahadi nilitoa, manifesto nilipatiana kwa wananchi, vile nilisema nitafanya mambo. Wananchi watachukua ile manifesto waangalie nimefikisha wapi kutekeleza ile manifesto na waniweze kunipatia marks. Lakini wacha nikueleze hivi, kwa haya miaka 2 nimeshughulika na mambo ya kudhibiti uchumi wa Kenya. Wakati nimechukua usukani, ile kitu inaitwa inflation ilikuwa 9.6%. Kwa sababu ya kazi tumefanya kama serikali, tumepunguza hiyo inflation, saa hii iko 3.5. Wakati nimechukua usukani, wewe unajua vile dola ilikuwa imesonga mbele. Saa hizi tumeidhibiti vizuri 128, 129. Vile vile tumehakikisha ya kwamba matatizo tulikuwa nayo ya mambo ya mafuta, bei ya unga, mambo haya mengine tumeyashughulikia ndio tuweze kudhibiti uchumi wa Kenya. Na mbali na kudhibiti uchumi wa Kenya, pia ile manifesto nilisema mambo ya wananchi karibu milioni 5 walikuwa katika ile inaitwa CRB. Mimi nilisema katika manifesto yetu tutakuwa na Hustler Fund ambayo na tutatoa wale wananchi milioni 5 kutoka CRB. Hata tukatoa zaidi ya milioni 5, milioni 7 tukatoa kwa CRB. Leo kuna Hustler Fund Kenya. Nikiongea na wewe, zaidi ya wananchi milioni 4 wanafaidika na Hustler Fund. Nilisema utapata mkopo bila ya wewe kuwa na title deed ama logbook, na leo zaidi ya wananchi milioni 4 wanaendelea na Hustler Fund. Hiyo ni moja nilisema. Nilisema vile vile tutashughulika na mama mboga, tuhakikisha kwamba anafanya biashara mahali kuna heshima, mahali kuna maji. Leo tunajenga soko karibu 240, 87 soko 87 zinajengwa hapa Mlimani. Zingine zimeisha kama ile ya Karatina hapa. Ukimuuliza mjumbe wa Mathira atakwambia iko tayari. Kesho mimi naenda kuanzisha soko ya milioni 300 pale Nanyuki Town, na soko zingine nyingi na kazi nyingine nyingi. Kwa sababu hiyo ndio nimekueleza ya kwamba imenichukua muda nifike hapa, miezi 6, Lakini kuna sehemu zingine imenichukua muda mrefu zaidi. Lakini ya muhimu sasa niko hapa na niko na report card